Una swali lolote la kuniuliza au una kitu cha kuniambia?
Na nilikuwa nasema tu, kwa hiyo nitakuwa naendelea na hizi dawa
Zipi?
mlizonipa.
Unazitumiaje? Hadi leo bado zipo.
Nyingine zimeisha. Iliyokuwa imebaki ni ile ya zile chupa kubwa zile. Imebaki chupa moja.
Baki chupa moja. Ulikuwa unatumiaje?
Nilikuwa natumia kama mlivyonielekeza kwenye karatasi.
Si ndo nakuuliza mama, ulikuwa unatumiaje? Sinajua ndio umeelekezwa.
Nilikuwa natumia asubuhi, naanza kunywa maji. Nikimaliza kunywa maji, naanza kwanza ile ya chai. Nikimaliza nafuatia ya uji. Nikimaliza nafuatia hiyo ya chupa kubwa.
Ile chupa kubwa unakunywa mara ngapi?
Hiyo nakunywa mara tatu.
Mara tatu. Kwa unakunywa mara tatu kwa muda wa miezi mitatu. Mama, miezi mitatu unakunywa mara tatu?
Sababu dawa yenyewe si unasema mfuto wa kijiko.
Hata hivyo.
Eh.
Grupu lako la damu ni grupu gani?
Yupo.
Oh. Swali lingine
Basi sina maswali tena.
ni hilo tu. Kitu gani unaweza kuniambia? Au kitu gani kilikutokea ndani ya miezi mitatu?
Kilinitokea.
Hakuna kitu chochote kilichotokea. Hakuna kitu chochote uliona kwa matumizi ya dawa au nini ukawa labda ushauri chochote.
Sijaona kitu chochote ila kwa mimi nilikuwa na matatizo ya nyonga. Lakini sijaona kitu chochote.
Haya, sasa mimi niseme maneno mawili tu. Kwanza, utaratibu wa dawa hujaenda vizuri, lakini hata hivyo tumefanikiwa. Kwa hiyo mimi sintokupima tena. Utakie maisha mema, kila la heri.